Mfumo wa continuously variable transmission.
Na MFI Linge, CVT transmission ni nini?
Continuously variable transmission ni aina ya gearbox ambayo haina gia za kawaida moja, mbili, tatu, nne kama manual au automatic ya kawaida. Badala yake inabadilisha uwiano wa gia kwa mfululizo, continuous, bila kuruka hatua. Ndiyo maana gari lenye CVT linaweza kuendesha laini sana bila kuhisi mabadiliko ya gia. CVT inaundwa na nini? Mfumo wa CVT kwa kawaida una vitu vikuu hivi. Pulleys mbili, primary na secondary pulley, moja inaunganishwa na engine, nyingine inaenda kwenye magurudumu. Belt au chain, CVT belt, hii ndio inaunganisha hizo pulleys mbili. Hydraulic system, computer TCU inadhibiti upana wa pulleys, ndio inabadilisha gear ratio. Jinsi CVT inavyofanya kazi: badala ya kubadilisha gia, CVT hubadilisha kipenyo cha pulleys, belt inapanda au kushuka kwenye pulleys. Mfano rahisi, gari linaanza pulley ya engine ndogo ya magurudumu kubwa, nguvu kubwa, low speed. Gari linaenda kasi, pulley ya engine kubwa ya magurudumu ndogo, kasi kubwa. Hii inafanya engine ibaki kwenye RPM nzuri, efficient, muda wote. Faida za CVT na ulaini mkubwa, hakuna jerk za gia, inatumia mafuta kidogo kuliko automatiki ya kawaida, inafaa sana kwa mji, city driving, inapunguza uchakavu wa engine, smooth operation. Hasara za CVT: haifai sana kwa mzigo mzito au off-road. Watu wengine hawapendi feel yake, hakuna gear shift, inaweza kuwa ghali kutengeneza. Belt inaweza kuchakaa mapema kama haitunzwi vizuri. Vitu vinavyosababisha CVT isifanye kazi vizuri hapa ndio muhimu zaidi. Moja, mafuta ya CVT, CVT fluid kuwa mabovu yakiwa machafu au yamepungua, gari linachelewa kuondoka, linatetemeka, linaweza kupiga kelele. Mbili, CVT belt slash chain kuharibika. Hii ndiyo moyo wa CVT. Ikichakaa, gari halivuti vizuri, linaweza kuslip RPM juu lakini haliongezi kasi. Tatu, pulley damage. Ikiwa pulleys zimevaa, transmission inakuwa na vibration, gari linapoteza nguvu. Nne, kompyuta TCU au sensors kuharibika, gari linaweza kushindwa kubadilisha ratio, kuingia limp mode, linakuwa slow sana. Tano, overheating, joto kupita kiasi. CVT ni nyeti sana kwa joto, sababu mafuta mabaya, kuendesha vibaya, kubeba mzigo mkubwa sana. Sita, matumizi mabaya, kuendesha kama gari la racing, kubeba mzigo mzito sana, kutobadilisha oil kwa wakati. Dalili za CVT mbovu: ukiona hizi, chukua hatua mapema. Gari linachelewa kuondoka, RPM inapanda sana bila kuongeza kasi, kelele ya kuunguruma au whining, kutetemeka, vibration, check engine light kuwaka. Namna ya kutunza CVT: badilisha CVT fluid kila kilomita 40,000, 60,000, tumia mafuta sahihi ya CVT, sio ATF ya kawaida. Epuka kubeba mzigo mzito sana, epuka kugonga accelerator ghafla mara kwa mara, hakikisha cooling system iko sawa. Mwisho, CVT ni mfumo mzuri sana kwa matumizi ya kawaida hasa mjini, lakini unahitaji matunzo ya karibu zaidi kuliko gearbox nyingine. Ukiharibika, gharama yake inaweza kuwa kubwa. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share.